Okay guys, wa Crypto Educator, welcome again to Crypto Educator channel. As you have seen here today, trading in AAS platform has already started. As you see, the timer is running, so everything now is normal, even though there is a small mistake, there are small errors in a timer, but when you log in and you log out, timer start again. But the dev team have already noticed it and they are working on it. But all in all, the trading has already started. As I told you that when the trading start, I will come to give you an update. So this is an update concerning the trading in AAS. We have already started the trading, and also the people have already started depositing into their AAS account. So now is your time. If you were naysaying about AAS, now you will swallow your words, because AAS has come back, which is big, strong and efficient than before. So what is going on now is just fixing some small errors that occur during the trading learning session, and everything will, as time goes on, everything will be as usual and everything will be well. So as Mr. Jesam Michael says that, I have not built a perfect system, but I have built a system that will be perfected as time goes on. So therefore everything will be fine. We have just started trading today, so expect good news and good improvement of our system. So therefore, if you have not signed in, or if you have not signed up an account for AAS account, so therefore the link is in the description below. Make sure you click that link and register your account and then fund it. No problem, you can fund it your account, and that is all. So what I just want to give you an update today is concerning the trading. The trading has already started. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wale ambao walikuwa wana ropoka ropoka maneno na kusema kwamba AAS haitarudi, AAS imekimbia, AAS ndo basi tena. Sasa AAS imerudi na trading kama unavyoona hapo imeshaanza, na timer ndo kama hiyo unavyoiona inasoma. Kwa hiyo ingawa kuna makosa madogo madogo kwenye timer, kwa sababu ukilog in alafu ukilog out alafu ka log in, time inaanza tena nyuma. Kwa hiyo hizo ni mistake ndogo ndogo ambazo zinajitokeza wakati trading inafanyika, lakini timu ya ufundi na CEO mwenyewe wameshaliona ile tatizo, kwa hiyo wanalifanyia kazi. Kwa hiyo kama alivyosema Jesam Michael kwamba sikutengeneza mfumo ambao ni kamili, bali nimetengeneza mfumo ambao utakamilika kadri ya jinsi muda unavyokuwa unaenda. Kwa hiyo trading zitakapokuwa zinafanyika, kama kuna mistake au error itakuwa inajitokeza, basi wataweza kujua jinsi gani ya kuweza kuifix huku mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo update yangu ya leo ni kwamba trading has already started and the timer is running as you have seen there. Timer is running. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unatafuta mfumo sahihi na salama kwa ajili ya kuwekeza pesa zako, basi AAS ndio mfumo ambao uliokuwa sahihi. Kwanza tulianza hapo Januari 1 tulianza, baadaye mfumo ukaenda kwenye maintenance kipindi cha muda mrefu karibia miezi 4, lakini sasa mfumo umerudi tena na unapiga kazi kama kawaida, kama pale ulipoishia ndipo ulipoanza tena. Kwa hiyo baada ya kukamilisha vipengele vyote vya utengenezaji wa huu mfumo, kwa sasa hivi mfumo unarani vizuri kama kawaida, na timer kama hivyo unavyoiona. Mwanzo timer ilikuwa inasoma 00, lakini sasa hivi timer inasoma.
Vizuri kabisa. Maana yake ni kwamba trading zimeshaanza kwenye mfumo na mambo yanaenda kuwa vizuri. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri kwenye hii project ya AAS. Kwa hiyo kama wewe ni mdau wa mambo ya online business na unatafuta mfumo sahihi wa kuwekeza, basi AAS ndio sehemu salama ambayo unaweza ukawekeza pesa zako na ukaweza ukawa unajiingizia kipato kizuri kila siku. Kwa hiyo ni mfumo ambao umeonyesha umadhubuti, uaminifu wa hali ya juu na uwazi, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinatolewa kwenye magrupu yetu ya Telegram na CEO mwenyewe na kujaribu kuelezea kila hatua aliyokuwa akipitia ikifanyika kwenye kwa wakati wa kurekebisha huu mfumo. Kwa hiyo hicho ndicho nilichotaka niwaelezee wadau kwamba kama unataka ku sign up basi linki iko chini ya hii video description. Hakikisha unabofya hiyo linki, unasajili akaunti yako, pia unaweka pesa. Ukitaka kujua jinsi gani ya kuweka pesa kwenye akaunti yako, basi video zipo kwenye hii channel zinaelezea jinsi gani ya kuweza kudeposit pesa kwenye AAS account. Fuata hayo maelekezo, basi hautoweza kupoteza na utaweza kufanya kila kitu kwa usahihi zaidi. Na kama utakuwa umekwama sehemu, basi namba yangu ya simu iko hapo chini, unaweza ukanipigia nikakuelezea vizuri, nikakuelekeza vizuri zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nataka niwaelezee. Kama unavyoona timer inasoma. Kwa hiyo asanteni sana, na kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe kwenye hii channel. Na kama umelike, kama umependa hii video au hii somo, basi hakikisha unabonyeza hiyo button ya like. Asanteni sana. Trading kwenye AAS imeanza, na kama anavyosema CEO, in AAS we don't trade words. AAS has come to turn the table upside down. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho CEO anakizungumza sana, na pia AAS italeta financial freedom. If you want financial freedom, basi AAS is your choice. Thank you very much and have a nice day.